Tunaona maneno ya afya inaleta shida. Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshida yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80, daktari, ati anapelekwa police station, anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital. Yani unahadaa watu, and I am saying this, mimi siongeage kitu hivi hivi. Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa, wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage.